Nazungumza ndoto, nazungumza maono, nazungumza mafunuo. Ni vitu vinavyokaribiana lakini havifanani, na vina tafsiri na vimeandaliwa na kuratibiwa na Roho Mtakatifu, lakini vyote vimetengeneza kumsaidia mwanadamu. Tusome sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza wa 4. Basi mfalme akaenda Gibeoni.
Ndiyo.
Ili atoe dhabihu huko. Kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketeza.
Ndiyo.
Juu ya ile madhabahu. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Bwana akamtokea katika ndoto ya usiku akamwambia, omba utakalo lote nikupe. Nataka niulize watu hapa, itakuwaje wewe unayeota alafu asubuhi umesahau? Ungekuwa wewe ni Suleiman, umetoa dhabihu za kutosha, Bwana akakutokea katika ndoto akakwambia omba utakalo lote nikupe, alafu wewe ukaamka asubuhi hujui umeota nini. Wangapi wanaona hatari? Anayeona hatari katika hali hii, kataa kusahau ndoto. Hebu sema kwa jina la Yesu, na kamata malango ya ndoto zako yasimilikiwe na maadui kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto yoyote itakayokuja juu yako niikumbuke kwa jina la Yesu. Pewa hii neema kwa damu ya mwana kondoo. Fikiri ungekuwa ni wewe umeota, Bwana anakuambia omba lolote, halafu wewe huoni, unaamka asubuhi unachojua, huombi, hufanyi chochote, unaendelea na maisha yako. Utatokaje hapo ulipo? Bwana asifiwe. Lakini la pili, kumbe tunagundua Mungu hutembea wakati wa usiku. Huyu mfalme Suleiman alikuwa amelala usiku. Biblia inasema akaota ndoto usiku akiwa amelala. Bwana akamtokea. Kuna nini hapo? Nataka nikupe siri. Katika uumbaji wa Mungu alivyoumba, mwili unalala, roho na nafsi havina muda wa kulala wala havichoki. Piga Yesu makofi ya kutosha. Narudia kusema mwili, nafsi, mwili wa kawaida, ufahamu huu unalala. Kwa Mungu akitaka aseme na wewe ukiwa ni mchana, atasema na wewe kwa ufahamu ulio nao. Ndio maana anakuja kwa maono, anakuonyesha, unatazama kwa akili. Lakini ukiwa usingizini, Mungu hatashughulika na mwili, atakuja ashughulike na nafsi, maana hailali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona Sulemani akakamatwa kwenye nafsi, Mungu akaanza kusema na nafsi ya Sulemani. Hayo ndipo pale sasa tunaita ndoto. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Muda sasa, muda nao ni changamoto. Haleluya, haleluya. Hebu tusogee kidogo kwa kidogo kidogo tu, tuangalie kidogo kwa ufupi maono. Nimetafsiri, nimeonyesha kidogo ndoto. Ndoto tumeona mtu yoyote anaweza akaota, lakini ndoto huwa mara nyingi zinahitaji tafsiri. Ukienda kusoma kwenye hivi vitabu huko tulivyovisoma, nenda chini, utaona hata Farao alipoota ndoto hakupata tafsiri, alitafuta mtu anayefunuliwa afunuliwe, na alikuja Yusufu akamtafsiria. Kwa nini? Kwa sababu ana asili ya nguvu za Roho Mtakatifu. Aliwatafuta walozi, aliwatafuta waganga wa Misri, kwa sababu hawana Roho Mtakatifu hawangeweza kumtafsiria. Na hii haikuishia hapo. Wiki ijayo tutaangalia kipana na kirefu. Hata wakina Daniel walipoota wafalme ndoto zao zilipowapa shida, kilichofanyika walimtafuta mtu mwenye Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kufunuliwa ni kwa watakatifu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana akupe kuota na akupe kufunuliwa kwa ndoto yako. Maandiko tuyatazame katika Matendo ya Mitume. Sasa tunatazama maono. Nataka uone tofauti wa ndoto na maono. Tunatazama maono. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza na wa 6.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Mungu atuhurumie kwa sababu ya muda.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mstari wa 3, akaona maono waziwazi,
Ehe. Akaona, hebu sema akaona maono waziwazi.
akaona maono waziwazi.
Ndio ujue unapoota useme umeota, unapoona useme umeona. Usije ukaja hapa, mchungaji, nimeona. Uniambie umeona kama umeona kwa macho. Ukiota ukiwa usingizini usiseme nimeona, sema nimeota. Pige Yesu makofi.
Amen.
Biblia inasema Kornelio akaona maono wazi wazi. Alikuwa macho ya nyama, ufahamu wake uko na utulivu. Mungu akamletea maono. Pokea neema ya kuona kwa jina la Yesu. Nasema pokea maono ya kuona adui kwa jina la Yesu. Lakini pokea maono ya kuona mema. Bwana akupe nafasi ya kuona. Wapo watu wanaona, na ukiwa huna macho ya kuona nao ni hasara. Jiulize, Kornelio angekosa kuwazimwa macho ya kuona maono, angekufa na uovu wake. Haleluya, haleluya. Bwana akusaidie. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 9.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Kwenye hii Matendo sura ya 10 ni mstari wa kwanza mpaka wa 6 utaandika. Na hapa ni mstari wa 9 mpaka wa 14. Tunasoma kwa haraka kipengele kimoja alafu tutaendelea.
Amen.
Ndio.
10:9 Matendo ya Mitume imeandikwa, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri
Ndio. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri Ehe.
na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana.
Ehe. Ndio.
Akaumwa na njaa sana, akataka kula.
Ndio. Ehe.
Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia.
Ndio. Ehe.
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa,
Mbingu zimefunuka na chombo kinashuka kama nguo.
kama nguo inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi.
Ehe. Panatosha. Sasa nataka nikupe aina kuu mbili za maono. Bwana asifiwe. Aina kuu mbili za maono. Maono ya kwanza ni kuona kwa macho yanayotokea katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamekutana, wamegusana na malaika, nayo ni maono. Mimi nimewahi kukamatwa mikono na malaika, hayo ni maono. Lakini japo sikupewa neema ya kumwona malaika aliyenikamata, kwa sababu nilifumbishwa macho, lakini niliona nimekamatwa live, sio usingizini, live. Nilikuwa nimeshika maiki, niko kwenye maombi, naomba, naongoza maombi, ghafla nikakuta nimekamatwa mikono tena kwa nguvu. Wakati najikuta nimekamatwa kwa nguvu, ufahamu unafanya kazi, nikasema nani amenishika? Nikasema labda ni wanaonisaidia, maana tulikuwa kwenye mfungo mrefu, labda wamekamata nitaangusha maiki. Lakini hapana, mbona natembea nazunguka, sioni mtu aliyenizuia. Ni nini kimenikamata? Nikasema nifungue macho, macho yakakataa. Lakini nikasema nifungue mikono kwa nguvu ili niachie maiki yanguke, ikakataa. Nikajaa nguvu za Roho Mtakatifu kwa kazi. Nilipewa kazi ya kuomba, sijui ni nusu saa, nikaomba masaa mawili na kitu. Maono tunaona hapa, Biblia inasema akakuwa amelala, lakini kulala kwake Biblia inasema ni kama amekufa, roho yake. Bwana asifiwe. Hebu soma mtumishi hapo kidogo kwa haraka. Petro wakati ameumwa na njaa kiasi cha kufa, roho yake ikazimia.
Amen.
Maana yake kuna kuona maono ukiwa umezimia, na kuzimika alikozimika yeye ni kufa. Sijui kama utaelewa sasa. Bwana asifiwe. Maana yake watu wanaweza kusema amekata moto. Yeye ule wakati anaona ametolewa kwenye mwili.
Ya maono unaweza ukaona kwa kutolewa kwenye mwili, ukawa nje ya mwili, ukaanza kuona. Haya ndio wakina Nabii Aston. Nabii Aston maono yake alikuwa anatolewa kwenye mwili, anaona mwili anaondoka, anapelekwa kuona. Ni maono. Ukirudi kusoma hata kitabu cha Ufunuo, Yohana alikuwa katika roho. Biblia inasema maana yake alikuwa anaona akiwa ametwaliwa katika roho, hayupo. Upewe na neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen, amen.
Hebu tusome hiyo Ufunuo wa Yohana. Hebu angalia mtumishi, unitafutie usome hapo.
Amen, amen.
Aina kuu mbili za maono ni kuona kwa macho ya kawaida, unatembea unaona, lakini unaweza ukazimishwa, sio umelala, ukazimishwa. Wanaokuzunguka watakuona kana kwamba umekufa, kumbe umechukuliwa uko mahali unaona. So,
Amina, niko napangalia hapa.
Okay, sawa.
Ufunuo sura ya kwanza.
Kwanza.
Haleluya. Mstari wa 9 na kuendelea. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Ndiyo.
Na alikuwa katika roho
Na alikuwa katika roho siku ya Bwana.
siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu.
Wakati yuko katika roho, hayuko katika mwili, maana yake mwili haupo.
Amen.
Pigie Yesu makofi ya kutosha, haleluya. Hii ni aina ya maono. Waonao maono wana aina mbili za kuona. Waotao ndoto wana aina moja ya kuota. Huwezi kuota ukiwa unatembea, haiwezekani. Utaota ukiwa umesinzia, unakumbuka baadaye. Hiyo ni ndoto. Waonao maono anaweza kawa amezimia. Kulala kwake hakufanani na kuota ndoto, anakuwa katika roho moja kwa moja. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ujue hizi tafsiri zikusaidie, kwa sababu unapoota ndoto na unapoona maono ujue ili kutie nguvu katika hali ulionayo. Maono muda umeisha, lakini sasa nataka nikwambie, lazima tusome Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Unayeandika andika. Luka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 12. Unayeandika andika. Luka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 12. Mtumishi, nisomee Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Na baada ya siku 6 Yesu akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Ndio. Ndio.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Pigie Yesu makofi. Kuna watu hawajui na Bwana akupe kujua. Petro amechukuliwa na Yesu, wameongozana. Wanafika mlimani, anachoshangaa macho yao yanageuzwa, wanaanza kuona maono. Wako live. Kama alikuwa anakula biskuti, anakula biskuti na anaona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Umeona kama ni tofauti na wakati ule alipokuwa. Kule alikuwa amezimia, lakini hapa yu macho anaona. Tusome tena mistari mingine, natamani tumalizie hapa. Luka sura ya kwanza mstari wa 8. Kuna watu kwa kutokufahamu hata maono hawataona. Kwa sababu sasa, yani wewe utaona maono utasema ni ndoto, utaota ndoto utasema ni maono.
Amen. Tasoma.
Ndio.
Luka 1 mstari wa 8 imeandikwa. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika utaratibu wa zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kula ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Ndio. Ndio.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zekaria alipomwona alifadhaika,
Alipomwona malaika akafadhaika,
akamwambia, usiogope.
Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto.
Ndio.